Unajua tuambie watu,
Wenye mihela.
Ndio.
mtu akifariki, mtu akiwa amefariki, sio vizuri kumtungia stori za uongo.
Amekufa, ndio. Sahihi.
Kuna mtu mwingine anasema oh, alikuwa analazimisha kwenda kwenye uzinduzi ule wa 4 ya Diamond.
The customer.
Alikuwa anakwenda kwenda The Cask kwenye show ya Diamond, kwa alikuwa shavaa na nguo, amepigwa kwa sababu ya king'anizi.
Wakati sio kweli. Kulazimisha kutoka.
Sisi hatuko katika upande wa kumtengenezea stori za uongo marehemu.
Yani
Tuache upotoshaji.
Kweli.
Sawa.
kabisa, it's true.
Turudi kwenye uhalisia. Uhalisia ni nini?
Wewe unazungumzia tukio la Mwanza.
Uhalisia la Mwanza, binti aliyefariki Mwanza.
La Mwanza.
Uhalisia ni nini? Uhalisia ni kwamba unapoolewa au unapooa, kuna baadhi ya vitu vyako vinabidi uvipunguze.
Ndio.
Nadhani unanielewa vizuri.
Sahihi.
Unapoolewa au unapooa, Momo, wewe ukiwa hujaoa ulikuwa unaamua muda wote wa kurudi tu nyumbani.
Sawa kabisa, sahihi.
Unapooa kuna hiyo haki inapungua.
Sahihi.
Sio vizuri mke wako kukupangia, maana kuna watu wanapangiwa na wake zao.
Ndio.
Saa 2 uwe hapa. Hiyo sio sawa.
Kuna kauli nijazie hapo nitie nguvu kwa kweli Baba Levo.
Na tia nguvu na mtatia nguvu.
Niongezee nguvu Momo kwa mara ya kwanza.
Yaani nilisemaje? Kuna kauli moja ya Adela nitie nguvu kwa Baba Levo kwamba kuna ndoa.
Yes.
Kuna siku moja nishai kumwambiaga mimi mke wangu. Nilimwambia mimi sikuogopi wewe, bali naheshimu ndoa yangu. Si umeona hizi kauli? Vitu
Yeah.
Ndio, mbili
viwili.
Yes.
tofauti, vitu tofauti.
Yaani mwanaume au mwanamke usimwogope mumeo au mume usimwogope mke, bali iheshimu ile ndoa. Kuna wakati ndoa ikikwambia urudi saa 2, rudi saa 2. Ni ndoa, sio mume.
Sio okay.
Ndoa ikikwambia mke hataki kutoka, usitoke, ni ndoa, sio mume. Yaani ushafahamu mzuri eh? Sababu gani? Leo hii inaweza kawa Mariam Saidi amekukataza, ukasema sifanyi kwa sababu ni Saidi. Utaolewa na Baba Levo, itakuwa ni yale yale tena, kwa sababu ni tabia yako, kwa sababu uheshimu ndoa yako. Kwa hiyo lazima kuna wakati ujue kuheshimu ndoa yako.
Sasa umesikia? Sasa umesikia kilichotokea?
Badilika kutokana na wakati.
Umesikia kilichotokea sasa? Kumbe binti wakati hiyo wiki moja kabla binti alivyoaga anaenda kupamba harusi. Alisema anakwenda na kurudi. Alivyofika kule akasema ameongezewa kazi zingine.
Kazi nyingi. Siku moja mbele.
So hivi unanielewa vizuri? Mnakuwa unamchokonoa tu mtu nafsi yake, utafute rangi.
Sasa hata kama unamtafuta, alichokifanya ndio ilikuwa
Kuna
Unaitafuta rangi yake, eh?
solution.
Alichokifanya sio solution.
Uzuri mmoja wale ni Waislamu. Mama alizungumzia hapa issue ya talaka.
Sahihi.
Kuna talaka moja, kuna mbili, kuna tatu.
Sahihi. Kuna talaka rejea inaitwa hiyo.
Mpe ya kwanza akajirekebishe. Yes, na kama alikuwa anakutegemea wewe mwanaume akiona maisha magumu lazima atajirekebisha.
Unampa onyo tu. Atajifunza.
Mpe ya pili ajirekebishe, akishindwa basi mpe ya tatu.
Piga hat-trick.
Yani katika kitu
Kila mtu aendelee na maisha yake, kwa sababu
Ukimpa talaka ya
ambacho
mwanaume
tatu mnagawana na mali.
wana miezi 5 tu kwenye ndoa.
Mbona sasa huko?
Baba Levo, utagawana mali gani?
Eh?
Wana miezi 5 tu kutoka wafunge ndoa.
ila wamekaa muda mrefu kwenye
Ndio.
Disemba, umeona Disemba.
mahusiano.
Kwa hiyo sasa una maana mali zinakuwaje?
Ule mwana, huyu binti alikuwa na muda mrefu sana wakati kwenye mahusiano. Akahisi hizi raha hizi mimi ni mhifadhi kabisa huyu ndani.
Akatiwa mume ana mke wa kwanza.
Yaani ni mweke kabisa ndani, labda anaweza akafanyaje?
Akatulia.
Akatulia ku.
Kuna pointi nilisema Adela kwamba wanaume tunapopata fedha na fame mjini tunawaona wazazi na watu ambao wana maono makubwa kwamba, nisikilizeni kwa makini,
Hizi hoja za secular.
Sahihi.
mweze kunielewa.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Naye ni mtu, mpe nafasi.
Wazazi na watu ambao wameona mbali kwa muda mrefu kwamba ni wakualikwa tu, hawawezi wakakujazia ziada ya busara kwenye jambo unalotaka
Tumempa nafasi.
Kwa jambo lako, kwenye maamuzi yako.
kulifanya. Kuna baadhi ya harusi wazazi na ndugu ndio kwa mara ya kwanza wanamuona yule bi harusi pale kwenye harusi, ndio mara ya kwanza wote wanamuona.
Sasa nyie si mshachunguzana huko?
Na sikiliza, mnaweza mkachunguzana lakini usifahamu kwa kina.
Sio sawa.